Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi jina langu ni Sheikh Hamisi Bin Zaid, lakini ni kiongozi mkubwa kwenye msikiti wa Fi Sabilillahi uliopo hapa Dar es Salaam Mabibo. Na hii sikukuu ina maana kubwa sana muhimu. Ni kujikumbusha au ni kuwa na kumbukumbu za dini yetu hii ilivyoanzishwa na inavyoendelea. Kwa sababu kumbukumbu la sikukuu hii, kwanza tunakumbuka yalomkuta baba wa imani Ibrahim alayhi salam. Tunakumbuka mambo yaliyomkuta ya kutaka ya kuamrishwa amchinje mwanae, namna alivyofanya subira inshallah, na baadaye baada ya kuonekana subira yake imekubalika mbele ya Mungu, basi akapewa badala ya mtoto akapewa kondoo. Sasa huwa tunakumbuka kisa hichi na kuweza kukihadithia mbele ya Waislamu wenzetu wajue namna gani baba wa imani ni yepi aliyomkuta. Ameitwa baba imani kwa sababu ni mengi aliyomkuta. Hilo sio hilo tu. Kwanza la kuchomwa moto. Mimi alichoma moto na mrudha. Lakini ule moto haukumuunguza, bali kuni ndizo zilizoungua, yeye akabaki hai. Huo ni muujiza mkubwa kwa binadamu aliyowekwa kwenye nini tanki la kuni, alafu kuni ziungue zote na yeye abaki hai. Huo ni muujiza mkubwa sana. Kwa hilo Mwenyezi Mungu akampa lingine hilo la kutaka kumchinja mwanae, lakini badala yake ikaletwa kondoo, akamchinja kondoo. Kwa hiyo sisi Waislamu tunaamrishwa ndani ya siku hizi kuwa na ibada ya kuchinja. Kila mwenye mbuzi, mtu mmoja anachinja. Ng'ombe wanaweza wakashirikiana watu saba, ngamia wanaweza wakashirikiana watu saba, na malipo yao ni makubwa sana. Sasa yote hayo tunayafanya kwa kuendeleza Waislamu waelewe kwamba dini hii ni mepi aliyoikuta dini hii mpaka kufika hiyo wakati tunaendelea nayo na sisi. Kwa wale ambao hawana uwezo wa kuchinja, kitu kikubwa wanatakiwa wafanye hata sadaka ndogo ndogo kama chakula, kuwalishia majirani na ndugu na marafiki, inatosha kwa wale ambao uwezo wa kuchinja hawana. Na vile vile kuitikia mialiko wanapoalikwa na wenzao. Jambo la kwanza kabisa, inapasa kila Muislamu azingatie kwamba imani ni kitu cha mwanzo kabisa kuwa nacho rohoni mwake. Imani ndio kitu cha kwanza, ndio kikubwa. Maana yake imani ndio inafanya mtu matatizo yote akimkuta awe na subira kwa sababu ya imani. Kama hauna imani basi ni dogo tu utasema nimeshindwa dini. Lakini kama una imani utaendelea kufanya subira sana. Waislamu tunawaambia wafanye wingi wa subira, wingi wa kufanyiana kampeni ili watu waione dini ya Uislamu kama ni nzuri. Hilo ndio linatakiwa kwa Waislamu.
Subscribe Mwananchi Digital.